Nashukuru sana Bwana kwa ajili ya kuwa hapa mara nyingine tena. Ilimpendeza Bwana kuwa jinsi ambavyo mmesikia ilifanyika, na namtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo. Nilikuwa ninasema nitaanza kutembelea makanisa na sikujua nitaanza hapa, lakini nimeshakuja tayari. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nanyi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mchungaji wenu pia ni official katika section hii, kwa hiyo ni kiongozi vile vile, na mara nyingi kanisa linapokuwa na kiongozi huwa linaangaliwa sana. Kwa hiyo mchungaji wenu ni kiongozi, ni mweka hazina na ni mwandishi, kwa hiyo katika section ya vote. Kwa hiyo ni kiongozi. Watu wanapokuja wanataka kujua kanisa la kiongozi linakaa namna gani, na mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya kiongozi azidi kupata heshima ni kwamba lile kanisa nalolihudumia liko mstari wa mbele katika utaratibu uliowekwa, kwa sababu makanisa mengine yanafuata mfano wa kanisa la kiongozi.
Amen.
Hawezi kuwa na ujasiri wa kutangaza kitu kama kwake hakifanyiki. Naelewa hilo? Kwa hiyo hawezi kuwa na ujasiri wa kuhimiza wamama kwenye makanisa mengine kama wamama kwake hawapatikani. Hawezi kuwa na ujasiri wa kuhimiza vijana sehemu zingine, kwa sababu ni kiongozi wa makanisa mengine pia. Makanisa yote 6, 7 hivi yanaelekea 8. Huyu ndio mweka hazina wa hayo makanisa. Kwa hiyo wanaweza kutembelea hayo makanisa mengine kiongozi wao pia, na ndio nasema hawezi kuwa na ujasiri wa kuhimiza wale wengine kuhusu habari za vijana kama kwake haviendi. Kwa hiyo jitahidini kabisa msimwaibishe mchungaji wenu.
Amen.
Amen. Jitahidini sana mjue kwamba sasa hivi linamulikwa ni kanisa la kiongozi hili. Naona mmejitahidi kweli, mmeanza kubadilisha hadhi ya kanisa. Mambo sio haya jamani. Naona mambo mazito mazito kweli hapa ni kwa kiongozi. Muda usio mrefu naambiwa litaongezwa hili, litakuwa pana, naambiwa litakuwa la watoto, kutajengwa bonge bonge la kanisa kubwa hapa. Kwa sababu ni kwa kiongozi hapa.
Amen.
Kwa hiyo hapa hamna mtu mdogo hivyo, mna mtu mkubwa tu. Kwa hiyo kaeni kiukubwa. Amen. Yaani mkae kulingana na hadhi Mungu aliyowaweka. Sio jina alafu nyinyi wenyewe mnakaa basi mmekaa mmenyeshewa vile. Hapana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tujitahidi katika idara zote kuhakikisha kwamba zinafanya kazi vizuri. Chochote atakachowatajia kinahitajika, jitahidini kifanyike. Afadhali pengine washindwe, lakini kwa kiongozi ifanyike. Kwa hiyo akisimama tu akitaja, jamani vijana mnatakiwa mahali, changamkeni, ifanyike vile.
Amen.
Akitaja teens, kama sasa hivi kuna ibada za teens inastahili kufanyika leo tarehe 7. Kama hamkufaulu ni tarehe 14, kama hamkufaulu tarehe 21. Teens wale wako 13 mpaka 19, wacha vijana, sio youth. Kuna department inaitwa teens. Kwa hiyo nayo pia akitaja jambo lile teens mnashangaa, maana huyu ni kiongozi jamani, tusimlete down. Idara zote zikae vizuri. Wazee vile vile, hata kama mko wazee watatu, wanne, watano, men's fellowship iwe timamu, kwa sababu hapa ni kwa kiongozi. Chochote kile ambacho kinatajwa kifanyike hapa ni kwa kiongozi jamani.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa ripoti yake itakuwa ya mapengo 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 na ni kiongozi, hata wale wengine watasema hata kiongozi mweka hazina mwenyewe ndio huyo, kwake ndio hivyo tu, basi itaharibu kule kwingine. Kwa hiyo ipateni hivyo, ipateni vizuri ya kwamba kwa kiongozi sasa mambo yamebadilika. Najua kuna mbwembwe na furaha na sherehe wakati mchungaji wenu anapata ngazi, lakini inakuja inafuatana na mawajibu zake. Ama vipi jamani?
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki. Ninaomba sasa tuongee, tuingie kwenye neno la Bwana na ujumbe wa kichwa cha ujumbe wa leo ni kwamba adui anafuata hicho ulicho nacho. Adui anafuata hicho ulichopata. Sisi kama waokovu, ni wapi huwa tunapata mambo yetu? Tunayapata kwa Mungu. Ombeni nanyi mtapewa. Ukishaomba ukapewa, kinafuata ulichokipewa. Fungua Luka mlango wa 4.
Mstari wa kwanza inasema, na Yesu hali akijaa Roho Mtakatifu alirudi. Luke chapter 4, Luke chapter 4 verse 1. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi mpaka Yordani akiongozwa na nani? Na Roho muda. Kumetulia kweli hapa? Hivi kumetulia kweli? Hebu naomba basi kutulie, maanake tumeendelea sasa hivi. Tumeingia kwenye neno la Bwana. Tuko kwenye Luka mlango wa 4. So tunasoma kwenye mstari wa kwanza, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na nani? Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona nini? Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba. Sasa tusituachie hapo, tunaelewa kilichoendelea, lakini kitu kimoja nataka ushike. Mstari wa kwanza umesema Yesu akiwa amejaa nini? Roho Mtakatifu. Alafu amefunga 40 days and 40 nights, anatoka hapo amejawa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ameshakipata kile alichoenda kutafuta, the anointing ya kutenda kazi iliyo mbele yake. Ni rahisi wewe wakati ambapo umepatwa na jambo fulani useme hili jambo nataka nilifungie, nilichukulie siku kadhaa nifunge na kuomba, nikimaliza hapo limekwisha. Uko na tabia fulani ndani ya maisha yako, unasema kwamba nataka hii tabia niifungie na kuomba, na nikimaliza siku ya tatu ile nasema amen, nisiione tena hiyo tabia. Kuna hali fulani ambayo unataka ipotee, nikifunga na kuomba, nikimaliza tu basi mashetani hawanifuati tena. Nina tabia ya kuotaota ndoto za ajabu ajabu, nataka nichukue muda wa siku fulani, siku ya mwisho nikisema amen, nisione ndoto kama hizo tena. Sio hivyo. Haleluya, sio hivyo. Na wengi mmewahi kuwa katika hali hiyo. Alafu unasikia mtu akisema ya kwamba jamani, nimekuja kuombewa kwa sababu jambo hili nimefunga na kuomba lakini haliendi, nimefunga na kuomba lakini haliendi. Ndivyo watu wanapoenda mbele za maombi design hiyo, ya kwamba niombee mimi kitu hiki kinitoke, nimekuwa nikifunga hakiendi. Sasa alipoingia katika maombi Yesu, ni kwamba alipata uwezo wa Mungu. Alipotoka tu, shetani anakiandama hicho Yesu alichopata. The enemies after the fire. Ule moto uliopata adui anauwinda, hauogopi ukimbie, lakini anauundia mbinu ni jinsi gani atautoa aweze kukuweza wewe. Kwa hiyo kila siku ukimaliza maombi pale, anajua umeshapata silaha mpya, anapiga mahesabu sasa ameshapata silaha mpya. Jipangeni vizuri, ni vipi tutaangusha huyu adui. Wakati wowote wakisikia maadui zao wamepata silaha mpya, hawakimbii wakalala usingizi, hawaogopi wakaondoka, bali hupiga mkakati. Jamani, mmesikia wenzetu wamepata silaha mpya, tukaeni tuone tutaiandama vipi tuweze kuiangusha. Haleluya! Kwa hiyo alichokifanya shetani, Biblia inasema vizuri, Yesu ametoka pale akijaa Roho Mtakatifu, ana moto wa Mungu, lakini hiyo haimkimbize shetani aogope kumgusa. Ndivyo unavyofikiria wewe ukiwa umeomba sawasawa, unasema sasa mashetani hawezi kunikaribia, naweza kulala sasa, hakuna pepo inanikaribia. Hapana, umedanganyika. Hivyo ulivyopata ndio umemchochea adui kukuandama zaidi, kwa sababu huo moto akiwacha pale, anajua unazidi kumutia madhara. Kwa hiyo anaupigia mahesabu ni jinsi gani atautoa, na ndio sababu tabia ile uliyoomba na kuifungia iondoke, kweli imeondolewa, lakini adui anakuja anasema, jamani, amesafishwa huyu, ni vipi tutamrudisha pale? Tujaribu na mawazo, mletee hilo wazo tena, mletee hilo wazo tena. Unaanza hii kitu Siku tatu hizi tena bado ameshajua umepata na sasa umetendewa, anasema kaeni chonjo, amesafisha huyu. Ni vipi tutamrudisha pale? Ni vipi tutamrudisha? Kwa hiyo shetani anamwandama Yesu amkosanishe na Mungu. For these 40 days and 40 nights, Yesu amekuwa mbele za Mungu Baba yake katika maombi, amekuja na anointing. Shetani akitazama anasema amekuja huyu na hizi nguvu, niko taabani, wacha niandamane naye polepole, nikiweza kumkosesha na Mungu anamwagika, anakuwa sufuri. Kwa hiyo inakutokea wewe katika maisha yako, umepiga siku za mfungo muda mrefu, unasema nao hii shida imeenda, lakini baada ya muda, kesho kesho kutwa, unarudishwa pale pale, unaanguka tena, unaanza kupiga mahesabu, sasa ni siku zingine 7 nitaanza, kwa sababu nimerudi pale pale. Na maana alimwandama Yesu, anataka mkosanishe na Mungu, amwage utukufu wote chini. Ukisha ukusanya utukufu wa Mungu katika ibada za kufunga na kuomba, katika kumtafuta Mungu, ukisha ukusanya ule utukufu umekujaa, anakuandama adui, anataka atoboe, urudi umwagike, alafu utaishi tu huna mamlaka yoyote. Kama shetani angefaulu, amemjaribu geuzi maya mawe yawe mkate, akaanguka mtihani. Yesu akaenda akampeleka kwingine, jitube nikulinge, akamshinda na kwingine, majaribu aina tatu, hakufaulu. Kuna hali ya kutunza moto uliowaka ndani. Haleluya! Kuna hali ya kuutunza ule moto ambao umeupata pale. Elewa ya kwamba unapokuwa mbele za Bwana, mbele za uwepo wa Mungu, Mungu anakutana na wewe na uwepo wake unakutana na wewe, unapata utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Baada ya kutoka hapo, sio wakati wa kusema nilishaomba, nimefunga na sasa ni kubembea. Hapo hapo kwenye kubembea ndio unashikiwa. Kwa hiyo kuna hali ya kuutunza moto uliowashwa. Haleluya! Ndio sababu Yesu alikuwa na tabia, baada ya kufunga siku zile hakusema nishawahi funga 40 days kwa hiyo huduma isonge. Hapana, Yesu alikuwa na tabia ya kidogo akihudumu kidogo anapotea, anaenda kuchochea ule moto, maana akiuacha tu adui ana uzima. Yuko adui anaandama kukuzima kile umepata juzi, unaandamwa. Hapo ndio mtihani huo unaangukia, na unajiuliza maswali, mbona, mbona, mbona? Lakini baada ya kuupata utukufu umesahau ya kwamba anakuandama adui auzime huo moto. Wewe umewasha tu kaacha kiolela, hata mvua inapokuja wewe una habari, nasema nishawacha jiko lile, hujui kama litazima lile, lichunge lile, kwa sababu ule moto una madhara kwa adui, na kwa hiyo adui anataka uzime, uzidi kwa flat, azidi kukuweza siku zote. Kwa hiyo Wakristo hapo ndio huwa tunawezewa kweli kufunga na kutafuta uwepo wa Bwana tunajua, lakini kuutunza ule moto ndio hatutunzi. Naomba ufungue kitabu cha Walawi mlango wa 6. Mambo ya Walawi mlango wa 6 mstari wa 12 na 13. Leviticus chapter 6 12 to 13 ama 12 and 13. Aha. Inasema verse 12. Inasema na huo moto ulio wapi? Madhabahuni, atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Verse 13. Moto utatunzwa, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu kiasi gani? Daima, usifanye nini? Usizimike. Moto utatunzwa. Hauwezi kuwasha ukaenda zako, kesho utakuta umezima. Sasa pale kuhani anaagizwa atakuwa anaweka kuni kila wakati. Kuna kuwasha moto na kuutunza moto. Ina maana kwamba ukiwasha usipoutunza utazima. Sasa pale ndio adui anatuwezea.
Twajua sana kwenda in the presence of God katika fasting and prayer and anointing comes, kweli unakuwa anointed unatoka, lakini ukitoka tu wanakuandama. Sasa ndio yule, unaona vile amepakwa. Sasa hii upako tukiiacha hapa tumeumia. Jamani, jipangeni, tutaimwaga vipi ile? Hebu mtupie wazo lile, hebu mweke, maanake tunaambiwa kwamba silaha zetu katika silaha zetu hizi za kiroho tunaangusha ngome na kuteka kila fikra na mawazo. Kwa hiyo shetani operate katika mawazo, anakutupia ile, alafu ghafla unaanza kuzikumbuka zile hali ambazo umetubia, na kwa kupungukiwa kwako linapokuja tu asema ina maana Mungu hajanitendea bado, bado nawaza vile vile. Kama wewe ni mtu mtukanaji mwenye hasira vile, ni mtu wa kumwagia mwagia majirani maji ya matakataka kwa sababu ya hasira, unaingia tu kutoka kwa fasting and prayer, anatokea kitoto pale, anakuja anakunya hapo kwenye carpet yako, alafu sasa unamsagia meno, unamnyanyua kabisa, unampelekea jirani, umemshika kama sijui kitu gani vile, makusudi tu, kwa sababu unajua huyu amepambana na hii dhambi ya hasira na kidogo amefaulu, hebu mtendee kitu. Alafu anakutendea kitu pale makusudi, unasema mbona nimetoka katika maombi na majaribu yananifuata hivi? Hiyo mbona inajibiwa na kusema kwamba adui punde tu unachokipata kile unachokitafuta anakiandama. Kwa hiyo Yesu akaandamwa na shetani. Kama Yesu mzima akiwa amejaa Roho Mtakatifu anaandamwa na adui, vipi wewe? Lazima uandamwe. Anakifuata. Ndio maana unaambiwa shika sana ulicho nacho. Ukikipata tu kinaandamwa. Kinaandamwa, unajua kikunyang'anya tu umekuwa flat. Sasa chini ya Yesu ilikuwa he kept on praying. Kwa kisha yani akihudumu kiasi, anajua huu moto umetumika, naongeza kuni. Kwa njia gani? Anaenda kwa maombi. Wewe ukiona pale jinsi tabia zake zilizokuwepo, jinsi alivyokuwa ana operate, anasema ya kwamba kidogo, kwa mfano alipofanya muujiza katika Mathayo chapter 15, baada ya yule muujiza mkubwa wa mikate kuwa multiplied, yeye pale watu wameona njaa na amezungumza na wanafunzi wake wamtafutie chakula huko, ikawa ndio hivyo tena. Ukawa pale na kijana kama mnavyojua, miaka mikate mitano na samaki wawili, akaileta pale, alafu akaibariki. Mnajua kulifanyika, watu wakala kweli kweli. Usione ile iliyofanya muujiza vile, ni nguvu ya Mungu ilikuwa inatumika ndani ya Yesu. After that ametoka hapo tu, watu wanang'ana pale, jamani, tumfanye mfalme, tumfanye mfalme. Anajua endeleeni na maswala yenu kumfanya mfalme, mimi najua siri yangu, nishapunguza nguvu, moto huu nishautumia kiasi, kuni zimerudi nyuma. Akaingia katika maombi. Hebu tuangalie pale kama tutaipata vizuri, ni Matthew chapter 14. Tuone ile tukio pale. Nafikiri nitakuwa nimeinakili vizuri. Matthew chapter 14. Kuanzia mstari wa 15. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakisema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waje makutano waende zao vijijini wanunulie vyakula. Yesu akajibu. Haya, tunaendelea pale. Baada ya muujiza kufanyika, verse 20, wakala wote wakafanya nini? Wakashiba. Mstari wa 20, wakala wote tuko kwenye Mathayo jamani, Mathayo 14 mstari wa 20, wakala wote wakayaokota nini? Ya vipande vya mikate vikapu 10 na vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wangapi? Ehe. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kufanya nini? Kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwapo huko peke yake. Ametoka kufanya huduma, ametoka kufanya mambo mazito. Muujiza mkubwa umefanyika katika mikono yake, watu wamekula, muujiza umefanyika, power imetembea, muujiza umefanyika. After that anajua tu hapa umoto umeshatumika, adui yuko around.
Kwanza nataka niwinde na hiki kiburi. Sasa hivi wahubiri walioko wasema wakifanya muujiza tu wanataka ianikwe kila mahali waone how powerful they are. Na hiyo ndio mbinu adui pia anatumia. Ndio maana Yesu akifanya anasema msiambie mtu, anatulia. Alikinga pande zote kwamba huu moto niliupata kwa gharama ya siku 40, usije ukapotea vivi hivi. Kwa hiyo in the event ya kwamba nguvu za Mungu zimetumika juu yangu, nikimaliza tu siri, nikumbuke huu moto uliokutendea hii kazi utunze. Ongeza kuni. Haleluya. Rudi pale, tunaambia kwamba mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ama vipi? Kwa hiyo palipo na hekalu hakuna hekalu lisilo na madhabahu. Sasa wewe ni hekalu la Mungu, na katika hekalu hilo hapo mbele kuna madhabahu. Pale ndio moto unawashiwa, na pale ndio nguvu ya operation zako katika ulimwengu wa roho, katika madhabahu ya hekalu ulilo wewe. Madhabahuni hapo ndio moto unawashiwa. Wakati unapoenda mbele za Bwana na kutafuta uso wa Mungu, moto unawasha katika madhabahu ya hekalu ambalo ni wewe, hapo ndani ya moyo wako, kwenye kiti cha enzi cha moyo wako, pale ndani ya madhabahu kunawasha moto. Na kutoka hapo nguvu ya moto ulio katika madhabahu ya hekalu hilo ndio nguvu inatoka inafanya mambo. Adui anawinda hiyo, anajua akikukosesha na Mungu moto hautawaka tena, utukufu umeenda. Ndivyo alivyofanya na nani? Na Samsoni. Amezaliwa mnadhiri wa Mungu na moto unawaka, amezaliwa nao. Kupitia moto ule operesheni zilikuwa zinafanyika za ajabu tu. Lakini vipi adui akasema, atatuhangaisha vipi huyu mtu namna hii? Hatumwelewi, habaniki, tukitaka kumbana kwa namna hii haviwezekani. Nini siri ya nguvu zake? Huu moto jamani, unawakia wapi tuuzime? Ni wapi unawakia? Ndio maana anatuma agent wake ambaye ni Delilah, anakuja kama malaika wa nuru, kama mpenzi, akimwita baby, darling na mambo yote hayo. Maana akija Delilah na ushetani ushetani na mapembe za kutishatisha, Samsoni atakimbia. Hey, kwa hiyo lazima aje katika design ambazo zinaonekana wow. Samsoni akiwa anasema what? Wow. Huh? Alafu anakuwa rahisi kusikiza. Lakini pale ndani kuna ajenda iliyofichika. Adui anawinda, tafuta huu moto unaotumiza hivi. Wafilisti wanasema tafutana na hiyo siri. Ndio nakwambia ulichopewa na Mungu kinaandamwa na adui. Kinaandamwa. Kwa hiyo Samson hangezaliwa tu asema nishazaliwa ni hiki kitu, kwa hivyo hakuna adui atatamba mbele yangu, I can just sit down and relax, na haliwezi adui. Aliwezwa kwa sababu alikaa carelessly. Alisahau moto unawindwa, na kwa hiyo adui akaketi pamoja naye kama mpenzi. Alijitahidi kiasi mpaka mtumishi wa Mungu anatumia uongo mara kadhaa, maana ule ulikuwa uongo. Ukinifunga hivi na si ukweli. Ukinifunga hivi vishungi namna hii na kamba mbichi ambazo hivi nitaishiwa na nguvu mara kadhaa. Lakini adui anajua tukipata mahali huu moto unawakia tumemaliza yeye. Alafu baadaye jamaa anawekelewa wapi? Mapajani. Sio mimi bwana, Biblia. Kwa hiyo usishangae naongea vitu gani. Ndio, kasome. Mimi si hatungi. Useme inspector mzima na matusi. Biblia. Ana mbinu kujua ni jinsi gani. Anaangalia ni line gani. Unajua ukishafanya ua katika shamba lako, sijui hapa mbuzi si sana, lakini maeneo yetu mbuzi tunazifahamu vizuri. Kwa hiyo mbuzi huwa zinazunguka zikitafuta katika hili shamba ni wapi pameinama, hapo ndio zitapandia zitaingia. Na zikizunguka kama ziona mahali pameinama kuna kashimo, na unaona kama kuna mbuzi mmoja wa kwanza amesimama kwenye ile shimo na anazubazubaa, hupigwa na mwenzake nyuma mpaka anatoboa, alafu anaingilia hapo. Hiyo ni kitu nimeshuhudia mwenyewe, maana nilikuwa nachunga mbuzi vile. Yaani maajabu kabisa. Yaani mbuzi ametafuta pa kuingilia, alafu hapa kuna kamwanya akamonekana mbuzi mmoja anakaa kama anasuasua vile.
Kama walio nyuma wanasema vipi hizi, hebu na waste time, oh, pigwa. Alafu wewe ndio unatusaidia, wanatumbukia ndani. Kisa na maana kuna kunde zilizo pale ndani ndio tunawinda. Wenyewe wamezipanda, sisi mbuzi haturuhusiwi, ni shamba la mwenyewe. Lakini hebu tutafute jamani, tutafute ni vipi tutazifikia hizi kunde zisizoruhusiwa. Alafu zinaingia na wewe umetunza vitu vya thamani, umetunza kitu cha thamani ulicho nacho hicho, usipokifungia vizuri, wako mbuzi wanazunguka, na sio mbuzi sasa, ni kama simba angurumaye, ushafahamu? Ni kama simba angurumaye anatafuta ni wapi, yani anakaa vibaya vibaya. Na mhubiri mmoja asema zile mbaazi ambazo zinakaa pembeni zinainama hivi zinavutia mbuzi kupanda na zitaliwa. Kama unakaa ukae ndani, uko nje, wapenda kuchungulia chungulia, wewe ndio zile mbaazi ambazo zinakaa kwenye fence, mbuzi wataziuma, na mbuzi akiziuma meno yake na sumu. Unaanza kujiozea taratibu mwenzio, unaoza taratibu, utakushangaa vipi ndugu yangu, mbona kumbe alikuwa na mbuzi. Mimi nasikia hivyo wakati tunaendelea kukuza mimea shambani, tunaambiwa mbuzi akiuma mti wako ni hatari, afadhali ng'ombe. Kwa hiyo kama wewe hukai ndani, unakaa kwenye fence, umezaa kweli, lakini ukitunzi ulichokizaa kinaning'inia hapo nje namna hii. Na mbuzi wanapita wanaziona, wasipande, na unajua wanajua kusimama na miguu miwili. Wanasimama wanaziuma. Alafu unaleta majeraha hapa kwa mchungaji. Maana kulijenga vibaya ukaumwa. Tunza ulichonacho kinawindwa, ni cha thamani mno, kinawindwa. Haleluya. Ni cha thamani mno, kinawindwa. Kwa hiyo ndio anasema hivi, hebu tuende katika Marko chapter 13. Marko chapter 13 verse 33 and 37. Tuone kitu Yesu alisema pale. Marko 13 mstari 33 37. Inasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. 37 inasema, na hilo niwaambialo ninyi nani? Hebu kwanza. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia nyote, fanyeni nini? Kesheni. Mnakesha mkifanya nini? Kuna kitu cha thamani. Ukiona pana kesha mtu, kuna kitu ndani analinda. Haleluya! Ukiona pana kesha mtu hapo nje, kuna kitu kinalindwa. Lakini ukiona mtu hana haja ya watchman, lala bado, unajua hakuna la maana hapo. Ushafahamu bwana? Vipi hapa hamna, wewe unaona vipi kwanza? Hakuna mtu anaweza ingia, hakuna. Cheki ndani, angalia mali iliyo ndani. Unajua, hata mwizi mwenyewe jamani atakuja kuchukua nini hapa? Lakini pakiwa na thamani unafunga. Hata kwa hapa ni, hata kwa jamani hapa kuna usalama, usijali. Anahofia. Ikija na mali yako ya thamani hapa, mniambie mchungaji atakulala. Nitasema hapana, hapana, hapana. Siamini. Najua uthamani wa hicho kitu. Kesheni. Haya, hiyo ndio siri ya Yesu. Mark 9 verse 2. Mark 9 verse 2. Marko 9:2. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao, akageuka sura yake mbele yao. Siri yake hiyo. Akifanya huduma anarudi kwenda kuongeza kuni, akifanya huduma anarudi kuongeza kuni. Mark 14 tumesoma hiyo, kiturudi pale verse 23, Mark 14:23 inasema akatwaa kikombe. Verse 20, verse 22, Mark 14:22, nao walipokuwa wakila, alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa, akasema twaeni hiki. 23, akatoa kikombe akashukuru, akawaambia, kakinywa mkate. That is no, it should be Matthew. So Mark, that Mark, Matthew chapter 14. Tulipitia pale kidogo, tulisoma hiyo 23, lakini kuna sehemu pale nataka uishike ile sehemu ya mwisho ambaye alienda peke yake kuomba. Sasa turudi mahali pengine ili nimalizie.
Twende katika Luka 22. Luka 22. Kuna shughuli pale. Kuna shughuli pale. Mwambie jirani yako kuna shughuli pale. Wale ambao hawasinzii wanaongea. Yaani mshaanza kusinzia na baridi hii jamani. Aha, lakini wengine walisema kwamba ukiona mtu anasinzia kwake kuna matatizo. Kwa hiyo hapa amepata amani. Analala. Na ukiona mtu anasinzia kwa ibada ujue hajalala kwake karibuni, anahangaishwa. Kwa hiyo amekuja hapa apata mazingira yanayomruhusu kulala, analala tu mwezi. Usione kila kusinzia ni mapepo tu. Lakini mtu amehangaishwa kwake hakukaliki. Kwa hiyo akija kwenye uwepo wa Bwana angalau analipiza. Unamwona ndugu amekazana kweli, kumbe analipiza siku mbili tatu hajalala. Unajaribu kumwamsha lakini wapi? Hakukaliki nyumbani bwana, usiku halali. Sasa hapo kwenye mchungaji kidogo kwenye madhabahu angalau mapepo hayamfikii. Kwa hiyo analala kiasi. Sasa sijui tumwache aendelee kupitwa na neno au tumsaidie vipi? Kwa hiyo angalia jirani yako anayelala, umuulize sababu yako ya kulala ni ipi? Kuna sababu mbalimbali za kulala jamani. Wengine wanafanya kazi za usiku, tunaelewa. Na wanapenda ibada. Amevalisha uniform wakaja. Kulala tunamuelewa. Haya, Luka 22. Mstari wa 31. Tumefika pale? Haya basi. Luke 22 verse 31. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isifanye nini? Isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akawaambia, Bwana, niwapo pamoja nawe. Asituachie hapo. Tutakayo maneno ya Yesu tena Petro sasa hapo. Alafu turuke hiyo sehemu hapo to 32, nafikiri tumeshaisoma pale. Alafu turuke twende verse 40, 39 to 44 pale pale. 40, 39, kwanza 39 hapo hapo. Akatoka akaenda mpaka mlima gani? Wa Mzeituni, kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao yani Yesu alikuwa na desturi ya kuongeza kuni. Baada ya moto kutumika alikuwa anauchochea. He kept it burning, he kept the fire burning, no? Sasa wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale akawaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yaani ya kwamba ukisita katika kuomba tu unatumbukia moja kwa moja. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Yaani si kwamba ombeni mzuie majaribu kuja. Hapana. Yatakuwepo ila nyinyi kutumbukia ndani yake. Haleluya. Yeah. Sasa ndio kule tulikuwa tunasema ya kwamba ombeni bila kukoma, kwa sababu kila wakati majaribu. Angalia, alipomaliza kuomba Yesu, shetani anakuja na majaribu yake matatu ameyapanga kabisa. Nasema acha nimjaribu huyu. Kwanza amesikia njaa ya kula karibuni. Alafu alipopungukiwa anamwambia Yesu a breakfast na mkate mkavu. Hata kweli wewe hujakubali. Yaani 40 days angalau usingeleta juice basi. Ile juice au uji mwepesi pengine wa wimbi vile. Sharubati vile kidogo kidogo, lakini anakuja na mkate tena mkavu. Geuze hii mawe yawe mkate. Nifungue mimi baada ya siku 40 nafungua na mkate mkavu. Inawezekana wapi? Hata akili ya kawaida shetani kumbe huna tu. Huna tu. Shetani huna akili kabisa. Unamwonea huruma kwa sababu namtukana nani wako? Shetani huna akili kabisa huko. Pumbavu kabisa shetani. Unamwonea huruma. Akikupata wewe hakuonea huruma, wewe unamuonea huruma. Nini bwana? Unataka kumua mwana wa Mungu ale mkate mkavu baada ya kufunga 40 days. Itakuwaje? Alipofika pale alimwambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Verse 21, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akafanya nini? Akapiga magoti akaomba.
Kwa hiyo Yesu anasema kwa ufupi jamani, yaani mimi mwenyewe ni mwana wa Mungu, nimetoka mbinguni, nimedunda kwenye hii ulimwengu, natembea pamoja nanyi, na majaribu mnayopitia ndiyo yale yale mimi ninapitia, kwa sababu nilikuja niwe wanadamu kama nyinyi, nikumbane na huyu adui kama vile nyinyi, niwaonyeshe ni jinsi gani ya kumshinda. Kwa hiyo mwanzoni wa kazi nimepiga 40 days, alafu moto umewaka vizuri, kilichosalia ni kuendelea kuhudumisha uzidi kuwaka, maana adui anauonea sana wivu ule moto, lakini hatawezana. Ulichokipata kitunze. Unaweza kuwa mfungaji kila mara unafunga na kuomba, lakini hamna kitu unapata, kwa sababu kila ukipata unatobolewa, tunamwagika, unabaki vile vile. Adui anakuinda na kamsumari tu, kibofu kimekujaa mwenzio, kimejaa utukufu, lakini anakuja na kamsumari, ukipata kamoja tu toboa pale. Na wewe ulivyojiachia tu, ufanye nini, huliki, ufanye lolote, umejiachia tu. Mwenzio nimejaa upako, natamani nikutane na mwenda wazimu niatoe mapepo. Hey! Unakaa tu, haki nasikia anointing, hata kama nikutane na chizi mmoja, nimshike nimsukesuke, mashetani yamtoke. Hey! Alafu unalala, unajilalia tu mwenzio. Anakuja hapo watu wanasema amelalaje? Kaa chonjo. Mtropie kichwa hapo. Mtropie kisha unaamka vitu vya ajabu. Unaamka flat. Unaanza kufikiria nimemaliza kufunga jana tu. Na nimefanya tena lile lile, nimefanya tu. Sasa nitaanza tena. Unapata hasira tena, no, katika jina la Yesu hii kitu lazima iende. Sasa hii nilifunga 2 na naongeza 4 sasa. Katika jina la Yesu unafunga 4 kwa jina, una bind, una bind vinabaindika, unatupa vinatupika, unachoma vinachomeka kweli, unaangusha vinaanguka. Siku 4 ukitoka hapo unajiachia. Shetani njoo sasa, uniwezi. Anakuja kweli. Anaona moto huna shughuli nao, kuni zimerudi nyuma, anakuchukua na hiyo imerudi nyuma kwanza anakugonga nayo, huna akili wewe. Unaanza tena. Nasema 4 hazikutoboa, hii lazima iende. Sasa hii ni 7. Unaingia. Tatizo si kwamba zile 2 hazikutosha. Ziliwasha moto lakini hutunzi. Hutunzi. Kwa hiyo kisha uwasha tu uonee wivu, linda, linda. So Yesu aliishi kuulinda moto ule. Aliishi kuulinda. Tumeambiwa pale kwamba ule moto usizimike. Kuna kazi ya kuulinda moto usizimike. Kwa hiyo kinachotutesa wapendwa ni kwamba twapataga kweli, lakini hatuangalii adui anayetuzingira. Anize mbinu alizonazo. Ninajua ya kwamba leo magaidi, maadui wa Kenya, wakijua tu ya kwamba majeshi wa Kenya wamekama na silaha mpya, wataambiana. Jamani, hiyo silaha mpya walioipata tuiandame, tuone tutaidhibiti vipi. Hawatasikia Kenya wamegundua silaha mpya, halafu jamani tukimbieni. Wanapozipata ndio wamewaamsha zaidi. So anytime umepata anointing zaidi, shetani ndio unamweka miguu miguu mavu mavu, asema hiyo mpaka tufuate. Nasikia jamaa amefunga siku hizi, tulikuwa tunamzuia, anapiga mpaka 7, anatubaini sana. Na ndio maana jana mchungaji akawa anaomba akasema nguvu za malipizi kutokana na shughuli ambayo tumepiga jana. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Maana tumeingia kwenye himaya yake pale, tunapiga kweli kweli. Sasa ukitoka pale, then you relax in the past glory. Wasema wow, the power of God moved. I can just sleep. I am anointed. Acha na vile kulienda mambo mazuri. Hiyo ndio anachokitaka hicho. Maana ulipowaka pale hata mlango umeacha wazi. Ule moto bwana jana uliwaka vizuri. Hulindi kuni huongezi kuzingira uzingiri. Uzingiri. Bwana anasema, hey, ule moto umetusumbua hapa. Jamani, mmejua unawakia wapi? Tumeuona ndio pale. Mnaweza kuingia hapa, hata mwenyewe amelala mlango uko wazi. Ingieni na maji. Ingieni na maji zima hiyo. Alafu unakaa hapo kama Samsoni, unaamka, nitaambua, naamka tena. Naamka. Hakuna. Umezoea kwamba nikiamka tu Wafilisti nashika. Hamna. Nywele zimeenda, moto umezima.
Hizo. Haleluya. Chunga nywele hizo. Haleluya. Chunga nywele hizo. Ni za kuchungwa hizo nywele. Chunga hivyo vishungi vitaenda na Delila. Chunga vishungi. Chunga vishungi vitaenda na Delila. Hey, usimwone hapa na tabasamu na mirangi amejipaka. Anafuata vishungi vitaenda. Vishungi vinawindwa hivyo. Mpendwa mtakatifu, vishungi vya unadhiri vinaenda hivyo, vinawindwa. Hey. Alafu utaanza tena, Bwana nisaidie nijilipizie, lakini huoni, huoni. Nishikishe tu jamani, nishikishe tu, nijilipizie kisasi maadui yangu. There's nothing good you can do. There's nothing. Ni hiyo tu ushikisho, nguzo za magorofa, usukume tu because the hair grew again. Lakini huyo hair ku grow again haina msaada hivyo. Before inyolewe uanze kuomba neema ya kukua tena, ichunge. Haleluya, ichunge. Unakuwa wewe ni kijana hapa vizuri, unamwishia Mungu, unakata kuchunga utakatifu wako, shetani anakunyanyua, anakupiga, unaanguka, alafu unarudi tena, ni mchungaji, niombe tu nirudi. Na siku hizi harusi zimeisha makanisani kwa sababu kijana anakaa anadondoka, anabeba udunia wake, anarudi. Yesu ni wa rehema. Anakuja, unakuwa vijana ambao hawaeleweki vile, kwa sababu hawakutunza vishungi, vilienda. Sasa tumekuwa vijana ambao wanategemea nywele iliyomea baadaye, wakati ambapo vishungi vya utakatifu vile vyenyewe vilikuwepo. Wanachunga vishungi, chunga vishungi saba hivyo vinawindwa. We kijana, chunga vishungi hivyo. Haleluya! We kijana mvulana, chunga vishungi hivyo, vitaenda na Wamisri. We msichana, chunga vishungi hivyo, umeokolewa. Usiache mtu audharau ujana wako. Mungu anataka akutumie. Unaachilia vishungi vinashikwa shikwa na Wamisri. Chunga vishungi hivyo. Chunga vishungi hivyo. Hatutakuwa na makanisa ya kutegemea nywele zilizomea baadaye za huruma huruma. No wedding, lakini watu ni wazazi. No wedding ni mtu mke wa mtu hajaoa, alikuwa kijana juzi, amekuja na ni mtu na ni mtoto. Mume wangu, harusi ifanyika wapi? Hapana, njoni kwa Bwana tuwaombee. Unaombewa nini? Chunga vishungi hivyo, chunga vishungi hivyo. Hata lini tutategemea nywele za kumea tena? Yes, even if the hair grew again, lakini zilizotambulikana ni zile za kuzaliwa. Amezaliwa mnadhiri wa Bwana, akaambiwa wembe usipite kwenye kichwa chako. Kijana, chunga wembe wa adui huo. Come on, come on, come on, mtu apige makofi. Kijana, chunga huo, chunga wembe wa adui huo, chunga wembe wa adui huyo. Ayayaya, chunga wembe wa adui huo. Unawinda vishungi hivyo. Wembe usipite kichwani mwako, chunga hizo vitaenda. Halafu utaishi mtu huruma huruma tu, huna impact. Kama nimeimba sana, niliimba sana katika kijana. Umetoka toka tu kidogo, umekuja Mombasa, unakuja ni huruma, ni mtoto. Nini tena? Ndio hivyo mchungaji. Ndio hivyo nini? Sio ndio hivyo. Na wazazi nao wanaendekeza, amepata mtoto anayempenda, hakuna shida. Kivipi? Na wewe umeambiwa kabisa, mtakapoingia kwa nchi za mataifa, msikubali kuwaoza wana wenu wala msitoe mabinti yenu kuolewa mataifa. Alafu wewe binti yako anakupigia nami hujaniona karibuni hapa nilipo miaka kavi mjamzito nini tena? Hai, nipate mtu, nimepata mtu. Hai, kibada mwanako. Hauna nguvu kabisa. Sema ai, tafadhali hivyo hivyo mpata mtu wako anayekupenda. Nitaongea na mchungaji, usijali. Nywele zimeenda. Sasa kuna kitu pale. Yesu anasema jambo moja pale.
Ya kwamba shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano. Hapo ndio nataka nimalizie nayo hiyo, vile Yesu alipozungumza pale kwenye 22 verse 31 pale akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Na mimi nasema hapapepetwi mtu hapa. Haleluya! Hapapepetwi mtu hapa. Sema kwa sauti, hapapepetwi mtu hapa. Naomba tusimame. Tunataka kuvunja nyungo, inaitwa nyungo, tunataka kuvunja teo zile zinapepeta watu kama ngano. Biashara yako imepepetwa, tunavunja huo ute, inaitwa ute ama una uteo, tunavunja ule uteo anatumia kupepetea. Wengine familia zao zimepepetwa, wengine familia zao ziko karibu kupepetwa. Yesu akasema, nimekuombea, nimewaombea ili mpate kuimarishwa, mkiimarishwa mwaimarishe na ndugu wengine. Upo uteo ambao adui anakuja nao akupepete kama ngano, lakini Yesu ametuombea, na mimi nasimama katika nafasi hiyo na mpinga yule atakaye kukupepeta ili uweze kuimarishwa katika jina la Yesu. Ndio maana ninasema kwa mamlaka, hapepeti mtu hapa, nitaomba pamoja nawe. Yesu alisema, lakini nimewaombea, lakini nimewaombea. Amekusudia kukupepeta kama ngano, lakini nimewaombea ili msiweze kupepetwa, nanyi mkiimarishwa mweze kuimarisha na wengine. Nasimama katika nafasi ya ukuhani. Yeyote yuko katika hatari ya kupepetwa kama ngano, hapepetwi mtu hapa, hapepetwi mtu hapa, katika jina la Yesu, hapepetwi mtu hapa. Tunataka kukamata wenye uteo. Mawakala wa kuzimu wametumwa kukuweka kwenye uteo wa kupepete kama ngano. Tunapiga hao katika jina la Yesu. Tunainuka kinyume cha mawakala wa kuzimu, wanataka kupepeta maisha yako kama ngano, wapepete watoto wako
Kwa neno lako ninajua ya kwamba adui anapanga kuzima moto wa mtu, anapanga Bwana kuzima maisha ya mtu, kuzima vipawa, kuzima huduma. Bwana, tunaomba dakika hii kwa jina la Yesu. Jiachilie mbele za Bwana, kila mmoja funga macho yako, inua mikono yako juu, Mungu akaweze kukutembelea sasa. Najua umepigana vita vingi, lakini sasa Mungu anaenda kukuhudumia. Baba, kwa mamlaka ya mbinguni na kwa jina lako Yesu uliyeniita kwa ajili ya watu wako, tazama mikono ambayo imenyoshwa, wanakuhitaji Mungu katika maisha yao. Naomba Roho Mtakatifu akawatembelee sasa, nguvu yako ikawatembelee. Kuna watu wamechoka, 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 wanahitaji nguvu mpya. Wamechoka na magonjwa, wamechoka kufinyiliwa, wamechoka kugandamizwa, wamechoka kulia, wamechoka kuonewa, wamechoka kuhangaishwa. Naomba nguvu za Roho zianze kuwatembelea. Jiachilie mbele za Bwana, nguvu ya Mungu ikutembelee. Bwana, wajaze na nguvu mpya. Na achilia uweza wa Bwana dakika hii kwa jina la Yesu. Naomba nguvu ya Bwana iwatembelee kila mmoja sasa. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. I release the power. I release.